Tuangalie pia dola, eh?
Yes.
Maana tulishazungumza kama mara mbili tatu hapa swala la dola kushuka, lakini kupotea
Kupotea.
Nasema uhaba.
na shilingi yetu pia kushuka dhidi ya dola, yani kwa maana dola inapanda sasa kwetu. Na hapa tukiangalia kuamkia leo takriban dola 2000 kwa shilingi sasa 2428.7.
2428. Yes, yani dola moja point saba. Na kuna maeneo mengine nasikia inauzwa hadi 2600. Hiyo niliyokupa hiyo ni katika benki na maeneo mengine.
Hicho ndio kiwango kikubwa kuwahi kutokea.
Kwa muda, kwa kipindi hiki
Kununua kuuza.
manake dola, yani ukienda na dola moja, yes, exchange rate, manake dola moja inanunuliwa kwa
Ukienda kwa exchange
Oh, nikienda na dola nataka hela nyingine au nataka T shillings.
2428. Either uende na shillings utake dola au yani either uende, ukiwa na shillings ukitaka dola, manake hiyo ndio exchange rate, haiwezi kubadilika.
unakuwa una dola
Hata ukiwa na dola ukitaka shilingi, exchange rate inabaki hiyo hiyo. Na hii ni exchange rate ambayo imekuwa kwa kasi na
Kwa tuseme cost ya kuuza na kununua iko vile vile, haina tofauti.
cost
Niseme mimi nina T shilling kwa mfano na milioni 1, nataka dola.
ambao ni shilingi ngapi?
Kwa hiyo nitauziwa kwa rate ile ile ambayo sasa.
Si ndio rate hiyo hiyo?
Zinapishana kwa 200 tu, bei ya kununua na bei ya kuuza.
Umeelewa sasa eh? Umeelewa eh? Okay.
Zinapishana kwa almost 200 au 100 na, lakini hazichezi mbali. Ila all in all ni kweli kuna uhaba wa dola. Kuna shida na nadhani tulishawahi kuieleza hapa kwa kirefu.
Na sio tu kwetu, sio Tanzania tu.
Ni maeneo mengi. Umeona hata Kenya yenyewe leo nimeona wao wananunua kwa shilingi 158 dola moja. Nigeria pia hivyo hivyo. Qatar miezi miwili nyuma walikuwa walalamika pia wana shida hiyo. Kwa hiyo ni swala ambalo dunia nzima wanalipitia na wanalipitia kwa sababu tunafahamu kwamba dola ni fedha ambayo inatumiwa na taifa lenye nguvu zaidi. Na ndio imekuwa ndio exchange medium, yes, ambayo inatumika kwenye biashara duniani kote.
Standard.
Watu wengi, yani currency unapotaka kununua au kuuza, currency ambayo inatumika kwa urahisi zaidi ni dola. Lakini pia hii dola ndio imekuwa second currency ya mataifa mengi sana ukitoa zile fedha zao wenyewe. Lakini pia kuna kitu wanasema inaitwa reserve currency. Reserve currency ni ile fedha ambayo benki kuu ya nchi husika inakuwa nayo kama akiba kwa ajili ya kustabilize masuala ya imports na export, kustabilize mwenendo wa trade katika nchi yao. Hiyo inakuwa kama vile ni akiba ya kulinda uchumi wa nchi. Sasa reserve currency nyingi duniani zinatumika, dola ndio inayotumika.
Dola ambazo sisi tunaonekana tumepungukiwa au hatuna.
Sisi tumepungukiwa. Sasa ukiona mpaka inatokea uhaba wa dola, dollar shortage, maana yake inflows na outflows hazilingani. Nikisema inflows na outflows, maana yake import zetu sisi hazilingani na export. Yani kwa maana nyingine naweza kusema kile tunachokiuza zaidi, tunatumia dola nyingi.
Katika tunachonunua.
Sio kama naeleweka vizuri.
Import and export.
Kwa export zikishuka ndio kunakuwa kuna shida hii. Sasa the only way out kubounce kutoka kwenye hii situation kwanza ni kuinvest zaidi kwenye local industry zetu, tuinvest zaidi kwenye teknolojia yetu, tuwawezeshe wafanyabiashara wetu zaidi, lakini pia tuinvest zaidi kwenye kuuza nje na tupunguze kwenye kununua kutoka nje, ili tuweze kuwa na akiba ya fedha nyingi, kwa sababu unaponunua kutoka nje, unapoziwezesha kampuni za ndani, biashara za ndani, maanake watauza nje.
Na nani ambaye anakuwa na hiyo akiba? Nani anahusika na kutuwekea akiba?
BOT.
BOT na Wizara ya Fedha
Wenyewe wanasemaje?
Treasure.
wenyewe wamekiri kwamba kuna huo uhaba. Ndio maana tunashauriana hapa kwamba tuwawezeshe viwanda vyetu vya ndani, tuwezeshe biashara zetu ziweze kuuza zaidi nje kuliko kununua nje.
Jioni ya leo.